Kama kawaida tumefika hapa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, kozi ya Journalism and Mass Communication, hawa ni BAMS mwaka wa tatu. Walikuwa na tukio lao la kuzindua movie siku ya leo, na huyu ambaye unamuona hapa ni miongoni mwa waandaaji wa filamu hiyo, filamu hizo baadhi, si ndio? Atakwenda kujitambulisha jina lake, anaitwa nani, afu atuambie experience yake iko vipi. Mambo vipi brother?
Good sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Celestine Justin. Mimi ni mwongozaji wa movie ya Neighbor. Yes.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho ulikuwa umekiandaa cha kitofauti kabisa na mapokeo yako vipi humo ndani?
Yaani kitu ambacho nimekiandaa kwanza ni jina lenyewe kwanza Neighbor, kwa sababu ukiangalia jina lenyewe na kitu ambacho kimeenda kuonyeshwa kwenye movie ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nilitaka watu wakiangalia neno Neighbor wafikirie vingine, lakini wanachoenda kukiona kwenye movie wanaona kitu kingine. Kwa hiyo inakuwa inaleta utofauti kati yetu na wale waliopita mwaka jana.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakizingatia wakati unaiandaa hiyo movie kabla ya kuweza kuipremia siku ya leo?
Kitu kubwa ambacho nilikuwa nataka ni watu waje wajifunze vitu vipya, kwa sababu kila mwaka vitu vinaonekana kama ni vile vile, lakini mwaka huu tulikuwa tumeplan zaidi watu waje wajifunze vitu vipya. Ndio maana unaona movies zimeongezeka, kwamba mwaka huu tumekuwa na movie 4. Kwa hiyo tulikuwa tumeplan zaidi kwamba watu waje wajifunze vitu vingi zaidi, ndio maana tumetafuta darasa kubwa zaidi ili watu wajae na pia waone vitu kwamba ni vipya. Kila mwaka tunazalisha vitu vipya.
Sawa, pengine labda kwa mtu ambaye ameshindwa kufika siku ya leo ni kitu gani kikubwa amekimiss?
Sasa kusema kweli amemiss burudani kubwa, lakini asikate tamaa kwamba tarehe 29 tunakuwa na stage play, kwa hiyo tunamkaribisha pia aje ashuhudie stage play, maonyesho ya jukwaani, kwa hiyo tunamkaribisha pia ata enjoy na natumaini.
Unadhani ni kitu gani ambacho wewe kama mwanafunzi kimekujenga zaidi katika kozi ambayo unaisoma mpaka kufika hatua ya kuweza kusimamia movie na ikakamilika?
Kusema kweli nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza vitu vingi sana kusema kweli, kwanza kuanzia kuproduce movie mwenyewe, lakini kuiongoza, lakini jinsi ya kuishi na watu pia tukiwa location. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nimejifunza kupitia movie hii, kwa sababu japokuwa tumeshoot kwa muda mchache, lakini ni vitu vingi sana nimejifunza.
Kumaliza sasa, ndoto zako ni zipi kwenye tasnia na career yako kwa ujumla?
Ndoto zangu kusema kweli ni kuja kuwa moja ya maproducer wakubwa wa film nchini Tanzania. Ndio.
Role model wako ni nani?
JB.
Bwana big time.
Wa mass communication kujifunza hivi, kwanza wanajifunza vitu vingi, kwa sababu anajifunza kitu kimoja kinaitwa kwamba anakuwa na uwanda mkubwa sana wa create vitu vingi, kwamba anakuwa na ile ideas zinakuwa nyingi kuliko tu kule kutafuta nini, lakini anapokuwa anapata idea anakuwa na uwezo wa kuidevelop na kuitengenezea kitu kipya kila siku. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa anapokuwa anapata idea ana uwezo wa kuitengenezea movie kitu kingine hivyo hivyo. Yes. Thank you.
Kwa majina naitwa Gift Mario, ni producer wa movie ya Not My Fault. Ni movie ambayo inazungumzia uhalisia wa maisha ya hivi sasa. Ni movie ambayo inazungumzia masuala ya changamoto ya afya ya akili ambayo mara nyingi sana inawakuta vijana hasa wa kiume. Kwa hiyo ni movie fulani ambayo ilikuwa inaonyesha uhalisia, lakini pia imebeba uhalisia wa maisha ya mmoja kati ya watu ambao walishawahi kuwepo katika mazingira ambayo sisi tunayaishi hivi sasa. Kwa hiyo ni movie fulani ambayo yenye uhalisia asilimia zote.
Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo mkiwa location, pengine ukaona kama hii ni noma?
Bwana, mimi nilikuwa producer pia mwenyewe nikawa ni character. Kwa moja ya changamoto kubwa ambayo nilikutana nao ni kwamba kuna wakati ni umekaa kama character, alafu kuna vitu unaona director anavifanya sio vile ambavyo unavitaka kuwa producer. Wewe kama producer. Kwa hiyo unajikuta unatoka kwenye character unaenda kufanya kazi mbili. Kwa hiyo unajikuta wale ambao tulikuwa nao location wanaona kama huyu jamaa vipi, yani mbona kama anang'ang'ania sana kufanya hii show, lakini ni kwa sababu wewe ndio producer. Kwa hiyo inakuhitaji kitu bora na unataka kitu bora, unakuta wewe ni character tena hapo hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini
Pia sorry. Tumesikia umezungumzia kuhusiana na afya ya akili na mmesema kwa wanaume.
Yes.
Kwa nini kwa wanaume kwa afya ya akili hamkusema kwa wanawake? Na pia kwa nini kwa mmeanzia kwenye level hii ya wanafunzi kuzungumzia afya ya akili?
Malizia hiyo concept
Okay, kwenye issue ya changamoto ni hiyo kwamba nilikuwa ni producer lakini pia ni character after na main character. Kwa hiyo changamoto ilikuwa wakati wa shooting inaendelea, nilijikuta kuna vitu vinafanyika viendi sahihi, alafu mimi mwenyewe ni character. Kwa hiyo nilikuwa naacha kuigiza naenda kuviweka. Kwa hiyo ikaleta changamoto kwamba huyu jamaa vipi, mbona kama kila kitu anakisimamia mwenyewe, lakini ni kwa sababu ukiwa producer lazima utamani kitu bora kiwepo. Lakini tumezungumzia wanaume vijana sasa wa kiume kwa sababu unajua wanawake wana sehemu nyingi sana za kwenda kuzungumza, na wanawake wakikutana na changamoto ya afya ya akili ni rahisi sana kupona kwa sababu wao wana moyo mwepesi wa kuzungumza, wanaweza akalia.
au wanalia.
Lakini kubwa ni kwamba wanaume wamezaliwa na kile kitu kwamba I'm a man, siwezi nikasema chochote, I'm strong.
Kwa hiyo yani ile issue ya kukua kwenye mazingira ya kuwa strong inapelekea mambo kama hayo. Ukizingatia kwenye movie yangu, mwisho wa siku nilienda nikafanya kitu ambacho kila mtu alinilaumu, lakini alinilaumu kiuhalisia ikaja kwamba si kweli.
Ulifanyaje?
Of course nilienda kupoteza maisha kwa maana ya kujiua.
Ulikunywa sumu ulijinyonga?
Ilikuwa ni polini, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini Nilionyesha tu kwamba nimeingia tu polini.
Uliona simu?
Kwa hiyo haionyeshi nilifanya kitu gani, lakini nilichokuwa nataka kucommunicate kwamba alipoteza maisha. Lakini ni kwa sababu gani? Alikosa sehemu ya kwenda kuzungumza. Unajua jamii imempa nafasi kubwa sana mwanamke kuliko mwanaume, na jamii imemfanya mwanaume kujiona kwamba yeye amekamilika asilimia zote. Na hii ndio sababu ya afya ya akili inawakumba kwa asilimia kubwa zaidi.
Pengine mwitikio ulikuwaje humo ndani sasa, kile ambacho ulikuwa unakitarajia kimepatikana kwa audience?
I say was so wow. Yani audience walikuwa full, yani full house. Alafu watu wengine nje. Lakini kingine ni kwamba wakati movie inaisha kuna maneno ambayo tulikuwa tumeandika. Yale maneno nilikuwa na feel zile watu wanasikitika, yani kwamba okay, ujumbe ambao tulikuwa tunataka kuupeleka na crew yangu nzima umewafikia, kwamba nowadays watu watakuwa wanazungumza wanapokutana na changamoto kupitia hii filamu. Kwa sababu mimi nililenga sana kwenye licha ya kuburudisha lakini kuelimisha zaidi, kwa sababu ndo maisha yanakuelekea. Asilimia kubwa watu wanapoteza maisha, wanajiua. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni hivyo.
Sawa. Hii ni kazi ambayo ishafanyika. Kazi tayari ishatoka. Unadhani imejenga nini? Inaandaa nini? Inamuandaa producer wewe kwenye njia gani zaidi kwenye kuikuza career yake?
Bwana producer mimi ambaye nimeandaa hii filamu, bwana, kiukweli hii kazi imenifanya nijue vitu vingi vilivyo nje ya box. Kwa maana nimejikuta nafahamu kwamba jamii, ukiwa kama mass communication person, huishi tu kwenye kuzungumza, inakupasa utoke nje zaidi ya kwenye kuzungumza kwenye vyombo vya habari, lakini pia kuzalisha. Ilinitumia muda mrefu sana kugenerate idea. Kwa hiyo nimepata experience ya kutengeneza idea mbalimbali. Kwa hiyo imenifanya kuwa producer mzuri, na ndio maana baada ya hii kuna shughuli nyingine inakuja mbele yetu. Nao pia nimekaa. Ukiachana na hii kuna vipindi ambavyo vipo tunavifanya. Kwa hiyo vyote nimekuwa producer kutokana na kwamba na gain experience kutokana na kazi ambazo tunakuwa tunazifanya kila wakati.
Vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Violet Alexander.
Kwenye usiku wa leo wa filamu, uzinduzi wa filamu hizi ambazo tumekuja kuzitizama leo, wewe ulihusika kama nani?
Mimi nilikuwa ni producer wa movie ya Unexpected na pia nilikuwa character kwenye hiyo movie.
Unexpected producer, unexpected character. Hebu tuambie experience yako ni ipi?
Kwa kweli nimeona vitu vingi, nimejifunza vitu vingi kama producer na pia kama character. Hii ni story ambayo imebeba ujumbe mkubwa sana kwa sababu ni vitu ambavyo tunaishi navyo katika jamii. Hivyo vinatokea kwa wanafunzi wengi wa kike. Tunapenda masponsor huko tunapotoka. Kwa ni movie ambayo ilikuwa sio ngumu sana kuigenerate, lakini iliniwia ugumu kupeleka ule uhalisia kwa jamii.
Sasa kama vitu vinafanyika kwa nini iwe ngumu?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu kuna vitu siwezi kuvionyesha, jamii ita portrait tofauti, lakini nilijitahidi kama producer na ujumbe wangu ulifika kwa wahusika.
Kwa hiyo umeitikia huko ndani.
Yaani siwezi kuelezea kwa.
Sawa sawa. Ukiangalia tasnia watu kama ninyi ni wachache sana, hususan watoto wa kike kwenye industry ni wachache sana. Umejiandaa vipi kwenda kuhakikisha unavaa viatu na vinakutosha?
Kwa kweli tunapenda kuambia wanajamii wajiandae kunipokea. Mimi ni Lamata Ajay.
Au sio?
Hakika.
Big time sana. Lakini kingine kizuri cha utakuja Tifa, kitu kingine ambacho pengine ulikitarajia kwenye uandaaji wa filamu yako kwa asilimia ngapi unadhani?
Asilimia 99 moja na moti ya Mungu. Yaani I can't express.
Out
Oya, ni hatari. Ni hatari.
Violet.
Yeah, Violet.
Sawa.
You say about sponsors kwa watoto wa kike. Sponsors, yani sijui unataka uiwekeje kwa sababu kusponsor sio kitu kibaya.
Yeah.
Yani sponsors kwa maana ipi?
Sponsor inamaanisha kwamba hao ma sponsors wanakujaje, ni watu wa aina gani, tunawatumiaje? Kuna wale wanasponsor wanaenda kusoma, lakini sisi tunaongelea katika swala zima la mahusiano. Yaani unaacha mahusiano yako kwa sababu ya masponsor. Kwa ndo kitu ambacho tulikiportray kwenye movie yetu.
Yani mimi naweza nikasema kwa mtazamaji anatazama sasa hivi kwamba mtoto wa kike sometimes anakuwa na mahusiano yake chuo, sio? Lakini anatokea mubaba. Si ndio? Kwa hiyo mubaba anasababisha aachwe jamaa. Si ndio? Kwa hiyo mtu ambaye ashakutana na hiyo scenario anaweza akaelewa zaidi. Kwa hiyo pengine labda lengo kubwa ilikuwa ni kufikisha ujumbe. Sawa. Ni kuepusha vitu gani?
Ni kwamba tu tunazidi kukumbushana tuache tamaa. Unajua kwenye hii movie huyo Hussein alihaso sana, alimsupport kwa nafasi yake alichoweza, lakini bado yule binti alidharau ule uwepo wa Hussein. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kuambia watu, au mabinti wenzangu waache tamaa, tukubaliane na kile tulichonacho. Wakati wa Mungu ni sahihi sana.
Kwa hiyo waache kuwanyanyasa kina Hussein.
Yani Hussein, poleni sana kina Hussein, lakini mtafute hela.
When you say about tamaa, sometimes unapitia maisha ya shule yanakuwa ni magumu sana, unajua unatakiwa usome coursework, unakuta una vitabu, hali ya mzazi nyumbani iko hivyo.
Sawa sawa, big time.
Kwa hiyo yani nataka unilete kwenye ubaya wa sponsors, yani ubaya wao uko wapi?
Ubaya wao unakuja, ndio tunaongelea hapo katika usaliti, unasababisha usaliti kwamba yule binti anashindwa kusimama na kile alichonacho. Unajua unatakiwa kukubali kile ulichonacho wewe. Hayo mengine ni ya ziada. Kubali kile ulichonacho, jikubali wewe. Then hayo mengine ni baadaye. Kila mtu ameandikiwa fungu lake, sio lazima upite kwenye kona kona kama hiyo.
Asante sana Lamata.
Awe na swali moja. Of course umeizungumza legacy ya Lamata na unatamani pia kuwa Lamata, si ndio?
Yeah.
Tumemwona Lamata ni moja kati ya producers ambao wametransform kutokea kule kwenye single movie, ameirudisha ile michezo ya tamthilia.
Yeah.
Of course inafanya vizuri sana Tanzania. Tofauti na Lamata, legacy yako ni nini ambayo unataka kuiacha kwenye industry ya au producer?
Yani siwezi kuelezea actually. Yani kwanza hapa nipo so excited. Lakini tu napenda kuambia watu kwamba akitoka Lamata, mimi Violet Alexander Mashauri from Sauti, degree holder ajaye, na hakikisha nitafanya tasnia ya Bongo Movie kwenda sana, kwa sababu mimi mtu ambaye nilikuwa na muadmire alikuwa ni Kanumba. Kwa alipopotea ni kesi kama nimepotea, lakini alivyokuja Lamata nikasema ya wanawake tunaweza. Kwa hiyo na mimi nitaenda kuweka kitu kikubwa sana. Yaani nisipokuwa hapa mwandishi wa habari, hello, nitegemee huko kwenye movie.
Gap ni nini kwenye industry? Gap ni nini?
Gepu ipo kubwa. Kwanza sisi bado tupo nyuma. Tupo nyuma nikimaanisha kwamba teknolojia ambayo tunatumia kwenye movie zetu ni bado ni tofauti na wengine, na pia bado ule mwitikio wa watu kuzikubali movie zetu za kibongo uko chini sana. Kwa hiyo the way tunavyozidi sisi kuja na tunaona nini kinakuwa hakipo kwenye industry, na mimi tutaenda kufanya vitu vikubwa sana.
Kazi ambayo umeifanya leo hii ni kitu gani ambacho unadhani kimefit kabisa na umefikisha ujumbe kwa vile ambavyo ulikuwa unavitaka?
Kitu ambacho kimefanya nifikishe ujumbe kwenye filamu yetu ambayo kumekuwa na wachezaji tofauti, tumefikisha ujumbe wa mzazi kumsupport mtoto kwenye kitu anachokifanya.
Nadhani ni kwa asilimia ngapi sasa imefikisha kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakitaka?
Imefikisha kwa 100% kwa sababu wachezaji wote waliocheza wameonyesha ile support ambayo sasa Manuva ameonyesha support aliyokosa kwa mzazi. Kuna simu ya mama ilipigwa na mama akakataa kumpa support, lakini mwenzake Jerry ampewa support na mzazi.
Kwa hiyo unadhani hivi vitu ni kwa asilimia ngapi vinatokea mtaani na changamoto ambazo zinatokea, movie imetoa elimu kuhakikisha kwamba vile vitu vinapungua?
Kwanza baada ya kumaliza filamu yetu mimi nilimuuliza mchezaji mkuu ambaye ni Manuva, vipi wewe unapataga support kwa wazazi? Ni mmoja ambaye hapati support, kwa hiyo ambao hapati support ni wengi zaidi.
Walivaa viatu vizuri na vikamfiti.
Ya, na ndio maana alionyesha uhalisia kwa sababu ni kitu ambacho tayari anakiishi. Kwa hiyo Manuva na wengine waliocheza kwenye filamu yetu wameonyesha ni jinsi gani support ni kitu cha muhimu sana.
Sawa. Unamaliza elimu yako ya chuo kikuu na hii ni ndoto yako ambayo wewe umeianza sasa hivi. Pengine malengo yako ni yepi haswa kwenye hii career, aidha uandishi wa habari au tasnia ya filamu kwa ujumla?
Mimi napenda sana kuwa mzalishaji mkubwa na mzuri, sio mkubwa tu, ambaye anazalisha maudhui ambayo yanaenda mbali na yanakuwa mazuri na mwisho siku yanaelimisha na anabadilisha jamii. Ndio kitu kikubwa ambacho natarajia.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana. Sawa sawa.